Mchakato wa kubuni upya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC umeanza rasmi baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada wa marekebisho wa IEBC kuufanya kuwa sheria. Huu mswada wa kwanza kati ya tisa ambayo iliratibiwa kutekeleza ripoti ya mazungumzo yani NADCO. Kwenye hafla iliyohudhuriwa kwa upande wa upinzani ukiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, Rais Ruto ametoa hakikisho ya kutekeleza ripoti ya NADCO kikamilifu. Mwanahabari wa masuala ya siasa Daniel Kariuki anaarifu.
Kawaida ya miswada mbalimbali hutiwa saini na rais katika ikulu na picha kusambazwa, ila Jumanne Rais William Ruto akiamua kutia sahihi mswada wa marekebisho wa tume ya IEBC hadharani katika jumba la mikutano la KICC.
To present these vellum copies before you for your assent.
Rais akitia sahihi na kuweka sheria mpya ya kuanzisha mchakato wa kuundwa kwa IEBC mpya.
The Houses of Parliament adopted the report.
Kutiwa sahihi kwa mswada huu kukianzisha rasmi mchakato wa kubuni upya tume ya uchaguzi na mipaka kwa kubuni jopo litakaloendeleza zoezi hili. Rais Ruto amesema kuwa makamishna wapya lazima wawe waadilifu kuhakikisha uchaguzi ni huru na haki.
I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections.
Rais akitaja hili kama mojawapo ya ushuhuda kuwa taifa laweza likastahimili mawimbi yanayotishia kugawanya taifa. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga kwa upande wake amesema kuwa kushughulikiwa kwa masuala yaliyomo kwenye ripoti ya NADCO kutaangazia masuala ya umuhimu yanayohangaisha taifa.
We made it very clear that both you, Mr. President, Mr. Raila Odinga, the Prime Minister, will have to agree on, perhaps most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC.
You see, the issues which are being raised by our youth, most of them are actually contained in the NADCO report. But if this NADCO report is implemented fully, you'll be able to address all those issues which these young people are raising.
Huu ukiwa ni mswada wa kwanza kati ya 9 zitakazopitishwa na bunge kutekeleza ripoti ya NADCO. Kwenye sheria hizi, jopo la kubuni upya tume ya IEBC litakuwa na wanakamati 9 tofauti na 7 hapo awali. Watakao kuwa kwenye jopo hilo wakiwa ni pamoja na watu wawili wa tume ya huduma za bunge PSC kuwakilisha walio wengi na wachache, watatu wa kamati ya vyama vya kisiasa, mmoja kutoka chama cha mawakili LSK na mmoja kutoka kwa wahasibu nchini ICPAK na wawili kuwakilisha baraza la makanisa nchini.
The constitution of the IEBC is a great step for our democracy.
Excellency, your assent to the IEBC Amendment Bill being the first of the National Dialogue Committee report bills.
Sheria hii pia imeongeza matakwa ya wanaopania kuwa makamishna wanastahili kuwa na tajriba na uzoefu wa uhasibu na teknolojia. Miswada mingine 8 itaangaziwa bungeni kutekeleza ripoti ya NADCO. Kwa kutiwa sahihi kwa mswada huu wa tume ya uchaguzi na mipaka, Wakenya sasa watakuwa wakisubiri kubuniwa kwa jopo ambalo litakuwa likibuni upya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Ni nani ambao watakuwa kwenye jopo hili? Daniel Kariuki, KTN News, KICC, Nairobi.
Sasa baada ya Rais William